Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. We live muda huu, nipo na wewe right now kupitia facebook.com/eatv.tv. Niko live na wewe, tunapiga story mbili tatu hapa kati. Of course, shout out sana kwake Koku, nashukuru sana kama mmekubali kipaji chake na issue zingine kama hizo. At the same time nimekufahamisha kuhusiana na Vunja Bei Stores na kwamba sasa hivi wana bonge moja la discount ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya shopping ya Christmas na mwaka mpya. Wacheke wako Instagram kupitia vunjabei_store, as in VUNGABEI_STORE, vunjabei_store muda huu ili uweze kufanya shop yako kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Kwa raba mpya zilizopanda na za low cut wanazo, wamekuja na sneaker mpya Nike High Shine pia zipo za size zote kama ambavyo nimeivaa mimi, jeans, t-shirts, jumpers, vieni, umeona bana, caps za aina tofauti, nguo za kike na za kiume, tops za kike zile ambazo tunaziita off shoulder, hazina mabega, si ndio? Off shoulder hivyo. Dada zangu mnanielewa nikisema hivyo. Jeans za kike kali za aina na size zote pia zipo pale Vunja Bei Stores right now. Fanya hivyo. Niko studio right now na Jacqueline Wolper. As I told you, she's going to be on Friday Night Live leo. Wolper, karibu kwenye show.
Asante.
Wolper kwa mara ya kwanza kwenye Friday Night Live kama single girl. Kama single girl. Amekuja leo kama single. Kama unakumbuka Bill Sepenga alikuwa hapa akasema kwamba ameachana na Brown. Brown amecheat na mwanamke gani sijui wa Kinyarwanda, amepiga picha ya tattoo and everything. So Wolper amekuwa akiposti wiki nzima nyimbo za huzuni, anatubu sana huko. Watu wanamuonea huruma. Tayari wameshajitokeza vijana wengine kuchukua nafasi ya Brown. Dea! Dea umetuma application pale kwa Wolper nini? Wolper sasa msanii utampa support gani? Hebu mwache Wolper. Mame vipi?
Poa.
Pole kwanza kwa yale kukuta ya Brown kucheat nini.
Ah, come on.
Let me ask you a question. Kwenye maisha yako ya mahusiano, umeshawahi kukutana na situation ya mwanaume wako kukusaliti zaidi ya mara ngapi labda? Kwa mahesabu ya haraka haraka tu.
Ah, kiukweli huwa sifuatilii sana. Yaani sifuatilii kama nimesalitiwa au sijasalitiwa.
Aha.
Huwa na mind sana mambo yangu. Yaani sijawahi kumfuatilia. Yaani sijawahi kufuatilia mtu wangu nile naye. Yaani napenda kuamini. Yeah, kwa hiyo mara nyingi hata akitokea kitu napenda kumwamini mtu ambaye yeah.
Okay. Okay. Ulivyoona hizi picha za Brown unasema amekucheat bwana na sijui na dada gani akapiga selfie kwenye kitanda na tattoo ya Brown ikawa inaonekana. Imekuwa story kubwa sana hiyo hapa town. Ulijisikiaje wewe? Najua hizo picha ushatumiwa sana.
Unajua mimi nimeona kama ulivyoona wewe kwenye mtandao.
Hey, ulivyomuuliza Brown,
No, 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 I have no time. Mimi nikikitokea kitu siwezi kuuliza kabisa yani.
kwa unafanyaje? Unamweka pembeni tu?
No, yani mimi niko tofauti sana. Yaani napenda sana kuuliza mafundi cherehani wangu kwamba nguo hii imekaa vibaya, sijui wasichana wangu wa dukani. Lakini kuuliza eti kwamba wewe kwa nini umecheat, come on, have no time.
Hey. Yeah.
Siwezi kabisa.
So sasa hivi kitu gani kinaendelea kati yako na Brown? What's going on? Mara mwisho nimeongea naye hapa, alisema kila kitu kiko salama, mnapendana, issues zingine kama hizo, lakini haya mambo yametokea sasa hivi. Umeamuaje wewe?
Ah, kiukweli sijaweka muda wangu mwingi sana kuangalia hayo mambo. Kwa hiyo hata nikisema najibu, nitajibu uongo kwa sababu yani this week niko busy sana, yani niko busy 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 busy, yani ratiba zangu zimenibana sana.
Mara mwisho umeongea naye lini? Hem, jaribu kurecall. Naomba simu ya Wolper niangalie ili nithibitishe. Marco, mwangalizi simu ya Wolper namba amemsave Nyang'au sasa hivi.
Oh.
So Brown tena akabadilishwa, anaitwa Nyang'au.
Hapana.
Mara mwisho umeongea naye lini?
Ah, unajua mimi nikiwa na project
Jaribu tukumbuka.
nashindwa yani ku nini I mean,
Jana uliongea naye?
kwanza na tatizo la kumbukumbu.
Ulikuwa ushajitia vitu vyako.
Yaani ya, yani na tatizo la kumbukumbu. Kwa hiyo naweza nikaongea na mtu yani hata dakika 5 zilizopita afu mimi kukumbuka inakuwa ni kazi kidogo, lakini kwenye kazi nakumbuka sana kazi. Ukiweka kifungo cheusi na nimekwambia weke cha gold, nakuwa nakumbuka afu na mind sana, lakini mapenzi I say.
Hili ni swali la ndio au hapana. You single right now?
Okay. No.
Oh, she's not single right now. So Bill Sepenga kidogo tumenyoosha story yake kwamba Wolper sasa hivi sio single girl.
Yeah.
Sio eh?
Sio single.
Yes. Uko na Brown?
Yaani sio single, sipo single.
Ndio au hapana, uko na Brown?
Sipo single.
Ndio au hapana, uko na Brown?
Sipo single.
Brown alikuwepo hapa juzi. Akasema wapo wote hajawahi kukutana na mwanamke kama Wolper, anasikia juzi kamchora tattoo na issues zingine kama hizo, tattoo kubwa kifuani, kijana wa watu. Anyway, Wolper hana huruma kabisa. Kwenye Friday Night Live, Wolper aliniambia mambo mawili ya msingi sana. Kwanza ni birthday yake. This is your month birthday, right?
Yeah.
Unafikisha miaka 30 na ngapi?
Nitaangalia kwenye passport. Na haiwezi kufika huko, iko chini, lakini
27.
nitaangalia alafu yeah, kitu kama hicho. Lakini sina uhakika.
27 kitu kama hapo katikati eh?
No.
27, 28.
Sina uhakika sana.
Ndio kwenye level hii sasa hivi ya maisha yako unafikisha miaka kadhaa, uko kwenye amani na mafanikio yako ya kimaisha.
Siwezi kusema nina amani kwa sababu mwanzo nilikuwa mjinga, nilikuwa mtoto, nilikuwa sina akili ya maisha, akili ya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema kwamba nina amani nitakuwa nakosea.
Yeah.
Muda mwingi nilikuwa nikipoteza na labda kuspend, hata kama sio mtu wa club, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko, yani havitakiwi kuspend, lakini nilikuwa na spend. Kwa hiyo kuna muda unafika kwamba umekuwa afu unatamani kwamba siku zirudi nyuma, ile hela uliokuwa unaichezea ufanyie kitu, lakini inakuwa too late. Kwa hiyo kidogo kuna vitu ambavyo nimejifunza na naamini niko strong sana.
Yeah.
Ndio maana hata ukianza kuongelea sana mahusiano na kushangaa, kwa sababu yani ukiwa mtu ambao umehustle, umepitia kwenye stress za mapenzi na maisha, alafu ukiwa una base sana kuzungumzia mahusiano, unakuwa una fail.
Yeah. Yeah.
Na mimi sitaki kufail. No. Mimi nataka kuendelea mbele. Mara nyingi huwa sipendi kuangalia nyuma wala pembeni, napenda kuangalia mbele. Kwa hiyo yeah.
True that. Kwenye birthday yako unafanya nini?
Kiukweli mimi party birthday sipendi kufanya, lakini nafanyaga vitu vya kijamii.
Ah.
Kama mwaka juzi nilifanya watoto yatima, mwaka jana nikafanya nikala na wazee, watu wazima wasiojiweza.
Ndio.
Mwaka huu pia nimeamua kufanya na watoto yatima, lakini nimeamua kufanya kitofauti kidogo.
Aha.
Mara zote nilikuwa nafanya lakini sisemi kwamba nafanya.
Ah, okay.
Ila sasa hivi nimeamua kusema kwa sababu najua maisha yanabadilika.
Yeah.
Vitu vingi sasa hivi viko kwenye mitandao, na ndio maana hata mahusiano watu wanayajaji kwenye mitandao, sio siri tena. Kwa hiyo nimeamua kufanya na kushiriki na mashabiki zangu kwenda kula pamoja lunch siku ya tarehe 6 Temeke.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata mashabiki zangu wa Instagram na wasio kwa Instagram ambao wananisikiliza, nitakaribisha Temeke pale. Siku ya tarehe 6 tutakula pamoja, tutaenjoy pamoja na watoto yatima. Unajua wale watoto wanahitaji love, wanahitaji love yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata muda ukapata kidogo mafanikio ambayo unaweza kubadilisha mboga na mawazo mbili tatu na watoto wale, unakuwa unajipa time kama hivyo.
True that.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka huu nimeweza kufanya kitu kama hicho na nitafanya hiyo tarehe 6. Kwa hiyo naomba mashabiki zangu na ambao watu ambao wataweza kujumuika na mimi, tutakula lunch na watoto pale Temeke.
Yes, ni Jacqueline Wolper kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unamsikiliza right now kupitia East Africa Radio. Hiyo hii inaitwaje koti? Ni nini umevaa?
Hii inaitwa blazer.
Blazer, hii blazer umetengeneza wewe?
Yeah, kwa sasa hivi siwezi kuvaa nguo ambayo imetengenezwa na mtu, lazima nivae ya kwangu.
Ah.
Kwa hiyo sehemu yoyote ile lazima nivae nguo yangu yoyote. Yeah.
Okay.
Bado sijamaliza. Kwa hiyo birthday ni tarehe 6 ambayo nakula na watoto yatima. Lakini pia tarehe 7 nazindua app yangu.
Yeah, uliniambia unazindua app lakini
Yeah.
I don't sitaki kukudisappoint. Lakini basically app ambazo zimeshafunguliwa sasa hivi na baadhi ya mastaa kutoka Bongo Movie
Okay. Okay.
hamzipi ile promo inayohitajika ili zikamilike kama app. Ndio maana kuuliza wewe sasa hivi app yako itakuwa inahusu nini? Kwa sababu watu wanataka sana kufuatilia maisha yako binafsi, tofauti sana na watu ambao wanataka labda kufuatilia kazi zako na issue zingine kama hizo. App unataka kufungua ni app ya nini?
Umeona swali ulioniuliza alafu mimi naingia huku na napita huku. Basi kule nitakuwa hivi.
Oh, okay.
Kwenye app yako maisha yako atakuwa yamenyoka hivi.
Yamenyooka kabisa. Kwa hiyo nitafumania, nitasema, nitafumaniwa, nitasema, kwa sababu ile kidogo hakuna watoto wadogo, kuna watu wazima sana kule. Yeah, kwa hiyo nitakuwa najiachia sana kule kwenye app yangu.
Ndio.
Lakini pia tarehe 8 nitakuwa Dodoma Maisha Club, kwa hiyo ni birthday hiyo hiyo.
App inaitwaje?
App yangu inaitwa Jackie Wolper.
Jacqueline Wolper app, eh?
Yeah.
That's good, that's good, yo.
Yeah, kwa hiyo kila kitu, maelezo yote, kila kitu nitakuwa naweka Instagram. Hata kuhusiana na tarehe 6 nitaweka Instagram kwangu. Alafu pia kuhusiana na tarehe 7 nitaweka Instagram kwangu. Yaani kila kitu nitaweka maelezo yote kwa mashabiki zangu watayapata pale. Yeah.
Kuna mtu anakuwa na swala anajiuliza hivi love ya fashion ya Jacqueline Wolper imetoka wapi? Sijamzoea Wolper kuwa Wolper mtu wa fashion. Umeona bana, kwa sababu sometimes ulikuwa unavaa kama kitomboy, umeona bana, mtu anasema hey, Wolper sometimes anavaa kitomboy. Suddenly Wolper ni mtu wa mafashion, umeona bana, manguo na issues zingine kama hizo, marangi and everything. Hii love ya fashion imetoka wapi?
Labda sio shabiki yangu na anijui. Kwa sababu hata kuvaa kitomboy ni fashion.
Hapo sasa.
Sasa mwanamke utavaaje kitomboy na wakati wewe ni mwanamke? Hiyo ni fashion. Kwa hiyo mimi fashion nimeanza zamani. Nakumbuka zamani nilikuwa navaa pants za draft. Ile ni fashion pia. Hakuna mwanamke mwingine alikuwa anasubutu hakuna mwanamke mwingine alikuwa anaweza kusubutu kuvaa mapensi ya madrafti anatembea, lakini mimi nilikuwa nathubutu.
Sasa ile watu wanasema Wolper anavaa kiume sana.
Kwa hiyo naamini kwamba ni kipaji ambacho ninacho zamani na nimeamua kukifanyia kazi, na kadri siku na zinavyozidi kwenda naona yani ina improve na watu wanaitika walokuwa na yeah, you know.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi napenda kushona, napenda kuvaa, napenda kudesign, napenda yani hata nijaribu kitu, hata kama nikiharibu material, lakini nimeshajaribu.
Wengi wanajiuliza kwa nini umemwambia Alikiba sijui you love him kwenye birthday yake. Yaani kwani Wolper hataki kuambia watu wanawapenda pia? I don't know, but anyway, yuko hapa atuambie wewe na Alikiba sasa hivi urafiki wenu ukoje?
Hatuna urafiki? No, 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 hatuna urafiki, lakini ni mtu ambaye namjua zamani kabla yeye hajawa star na mimi sijawa star. Kwa hiyo tunajuana zamani. Lakini pia hatujawahi kukoseana adabu, kutukanana labda kwenye mitandao au kukosoa. Yaani kuna vitu ambavyo ameni respect. Kwa hiyo unajua unapomuishi mtu kuna feeling, yani kile kitu kinachokujia moyoni inabidi ukifanye kwa sababu ndio kimeshakujia. Kwa hiyo ilinijia tu kwamba kuna vitu nilikumbuka nikasema okay, hata niandike hivyo kwa sababu ni kweli. Yeah, kwa hiyo ni rafiki, ni shabiki yake pia, nashabikia, yani you know. Kwa hiyo niliandika ile ilinitoka moyoni kutokana labda na the way tulivyokuwa tunaishi miaka hiyo ya 2000 na huko.
Okay.
Yeah.
Yes. Kuna post moja ambayo Jacqueline Wolper ashaweka kwenye Instagram yake ambayo ilizua maneno, sometimes watu wanatafsiri vitu ambavyo wanaviona. Ilitafsiriwa kwamba labda Jacqueline Wolper hapendi wanaume wenye vibamia. Umeona bana? Na basically vibamia tunazungumza wanaume ambao labda wana nini? Wana maumbile madogo down there au na uume mdogo, si ndio? Umepatia hivyo. Umeona bana? Kama mechi zao hivi za ugenini sana. But anyway, labda Wolper yuko hapa anaweza kaelezea zaidi. Kuna post ushawahi kupost watu wakasema Wolper hapendi wanaume wenye uume mdogo azini vibamia.
Wapi?
Instagram yako ina mambo mengi sana mami. Labda tuitoe tu hiyo posti pembeni. Wewe unachukuliaje mwanaume mwenye uume mdogo?
Yeah, itoe labda. Actually siwezi kusema nachukuliaje kwa sababu
Ushaikutana naye?
na ndo nawapenda pia.
Mungu. Eh?
Yeah, ndo nawapenda kwa sababu mimi mwenyewe mdogo.
Wewe hapo chini mdogo?
Kabisa, net.
For real?
Of course, sasa nitapendaje vitu vikubwa ambavyo siwezi kuvihimili?
Kwa unataka mwanaume mwenye uume mdogo kwa sababu hapo chini wewe mdogo.
No, sisemi nataka. Yaani nimekujibu swali lako the way ulivyoniuliza na mimi nimekujibu yani kama ulivyoniuliza.
Kwa hapo padogo sana yani mami. Dea, ushasikia? Dea, Wolper amekwambia hapo chini padogo, sisikia. Mambo kwanza kumsumbua Wolper na wanaume mashine. Kwa hiyo mwanaume mashine Wolper hutaki.
Unajua mwanamke anayesema mwanaume mashine basi huyo da. Mwanaume pesa bwana. Yaani mwanaume Come on. Mwanaume mashine how come?
Mwanaume ni nini? Mashine, pesa, kazi.
No, yani mwanaume yoyote, simaanishi kwamba yani mtu adate mwanaume mwenye pesa, hapana. Namaanisha yani useme huwezi mwanamke ambaye anajua kabisa maisha na amepitia kwenye mambo mengi hawezi kusema mwanaume mashine. Yeah, mi binafsi siwezi kusema mwanaume mashine kwa sababu I know. Kwa hiyo siwezi kusema mwanaume mashine.
Unajua nini wewe? Mashine nyingi au?
No, yani siwezi kusifia mashine of course.
Ha! Kama mashine imefanya kazi vizuri.
Siwezi, yani siwezi.
Brown ni mwanaume nini? Usiniambie tu ni mwanaume tatu. Brown ni mwanaume nini? Kibamia au mashine?
Sam,
Chagua A au B. Brown ni kibamia au ni mashine? Au matatu?
usisahau tarehe 6 birthday yangu.
Vyuma. Jamani, birthday ya Jacqueline Wolper tarehe 6, as I told you kwamba basically waga tunasikia mastar wanafanya vitu kama hivyo, lakini yeye amekuwa akifanya kwa muda mrefu, hajasema kwamba anakula na watu yatima na issues zingine kama hizo.
Yeah.
She's going to do that December hii, so tumpe support of course kwa chochote ambacho unaweza ukafanya, pia na wewe kumpa support ili awafikishie watu yatima pia ni vizuri, si ndio?
Yeah.
Unabidi uwe na kitu kama hicho, uwe na Jacqueline Wolper Charity mama. Kwa hiyo kuna hiyo app yako pale pale juu pale na Jacqueline Wolper Charity, watu wachangie, si ndio?
Yeah. Oh.
Hivyo sasa ndio Jacqueline Wolper Charity mama, kama ulikuwa hujui ndio nishakusanua sasa, sawa?
Okay. Sawa, basi utanisanua zaidi.
Hivyo lazima nikusanue zaidi. Ila sasa sikia mwanangu.
Okay. Aha.
Mimi nilikuwa na mpango wa kusema mimi ni mashine, lakini kwa sababu umesema upende mashine. There. Brown. Kibamia au mashine? Utaki Wolper aondoke mpaka alijibu hilo. Haya, Wolper, maliza bana ndo usepe.
Eh?
Brown ni mashine au kibamia?
Vipi?
Brown.
Yaani vipi yani?
Namba moja au namba mbili?
1 na 2 imekaa wapi? Naomba waambie mashabiki zangu wasisahau kuja House of Stylish.
Yeah, House of Stylish Jacqueline Wolper bana.
Karibuni sana, kila siku tunaendelea kuleta vitu vipya, mambo mapya, alafu vitu bei rahisi sana.
Fundi cherehani. Ni kweli bado unalilia penzi la ex wako?
Exi.
Wolper alisema ana matatizo ya kumbukumbu, nadhani ameshamsahau. Hii ni Friday Night Live EastAfricaTV. Mnaweza kumcheki Wolper right now. She's on Instagram and follow zaidi ya milioni moja nukta something at what? At Jacqueline
How ni Wolper Stylish.
at Wolper Stylish. That's her Instagram handle.
Yeah.
Mcheki right now. Pia msupport kwenye hizo issue ambazo anazifanya mwezi huu, right? Umependeza, you looking good mamia, sana sana kuja kwenye show.
Wow.
Nimependa viatu, sijui vinaitwaje hivyo, kama sijui ndo high heels or
Thank you so much. Acha kabisa. Tukiongea tutaanza kuambiwa vile vya wale wanaosemaga mamilioni. Kwa hiyo
Kwani hicho kiatu shilingi ngapi Wolper?
tuna chill.
Kwani shilingi ngapi?
Tuna chill, wanaoelewa wataelewa.
Silete tu mambo ya gigi.
Hapana. No.
Wolper alikuwa kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV yo.